Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Amini kabisa kwamba ni kitu rahisi. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kutafuta mahala pengine, sio kusearch nini, zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni nje ya Tanzania basi niandikie unatoka nchi gani hapo. Baadaye baadaye tutaweza kupitia maoni yako na tutaweza kuchat na nini, kupata maoni mbalimbali kuhusiana na taarifa zetu na mengine kibao. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi, wenyewe wanapenda kujiita mabingwa wa nchi, kwa sababu wale wenzetu, akizungumzia Haji Sunday Manara kwamba wale wenzetu wanapenda kujiita mabingwa wa kihistoria, sisi tunapenda kujiita mabingwa wa nchi. Sasa wekundu wa Msimbazi unafahamu shughuli yao, hawanaga shughuli ndogo kabisa inapokuja kwenye swala lao la ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Unafahamu nje ya uwanja uongozi na namna ambavyo imekuwa ikiweza kujizatiti kuweza kukuza na kuongeza thamani ya ubora wa wachezaji na klabu kwa ujumla imeweza kuwa ni ya kitofauti. Unapozungumzia Simba basi ongezea neno kwamba moja kati ya vilabu bora kabisa ambazo zinashika nafasi za juu barani Afrika, kutoka East Africa, kutoka Tanzania. Hapa nazungumzia Simba Sport Club ambayo inashika nafasi ya 13 kama vilabu bora kabisa barani Afrika. Bana, shughuli si ya kitoto kwenye swala hili, wanahitaji pongezi kabisa chini ya mwekezaji wao, wanazungumzia Mohamed Dewji. Sasa unafahamu upana wa kikosi cha Simba namna ambavyo sasa hivi umekuwa ni shughuli pia, ni swala lingine kuweza kupata namba ya chini ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi jua kwamba umefanya kazi kubwa sana. Ni wachache sana ambao namba zao zipo za kudumu, kama kina Luis Miquissone, kina Aishi Salum Manula, Kapombe, Shabalala na Tadeo Lwanga. Wengine wote waliobakia kama kina Chama na wenyewe pia namba zao za kudumu zipo, lakini waliobakia wote wanapokezana kwa nafasi nafasi. Sasa unafahamu sakata la Metacha Mnata na klabu ya wekundu wa Msimbazi kabla ya kuweza kufanya yale ambayo aliweza kuyafanya kwenye mchezo ule ambao ulidaiwa kwamba Metacha ameweza kujifungisha na nini. Watu wengi wameweza kudai kwamba Metacha alikuwa anatafuta sababu za kuweza kuondoka ndani ya Young African akazikosa kwa sababu alishatamani, na akaweza kuandika waraka mmoja kwamba anataka kuondoka na nini, baada ya Mshindo Msolla kuweza kumwambia kwamba eti kumpigia simu aweze kuondoka, kwamba anaitia losi klabu ya Yanga. Sasa baada ya kukosa sababu za msingi, unaambia kwamba eti ikawa ni sababu nyingine eti kwamba akaamua kuweza kujifungisha ili wa Yanga waweze kumfukuza, kwa sababu mabosi wa Simba tayari washaanza kuchungulia mikataba yake na kuona kwamba aha, tuwafanyie Young African kama sakata la Morrison lilivyokuwa kwamba aliweza kuondoka ondoka kimakando kando, kama wanavyosemaga Haji Sunday Manara. Sasa unaambia kwamba Metacha Mnata ameweza kuingia kwenye rada za wekundu wa Msimbazi baada ya kuweza kusimamishwa na klabu yake ya Young African, na skendo zinadai kwamba tayari mtu ameshaweza kumwaga wino ndani ya wekundu wa Msimbazi, chini ya mabosi wa Simba kabisa wenyewe mabingwa wa nchi. Unafahamu sasa hivi Simba ukitaka pesa, pesa ipo kwa sababu mwekezaji mwenyewe ni bilionea kabisa, kijana mashuhuri kabisa, kwa hiyo pesa ipo. Sasa Haji Sunday Manara ameweza kutoa kauli baada ya kuweza kusikia taarifa hizo kuhusiana na Metacha Mnata kuweza kuingia ndani ya wekundu wa Msimbazi. Maswali yakawa ni mengi sana kwa waandishi wakitaka maswali, wakitaka majibu kuhusiana na sakata hilo la Metacha Mnata kusajiliwa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Na kauli ya Haji Sunday Manara amesema kwamba yeye mwenyewe amesikia kuhusiana na hichi kinachosemwa, na akadai kwamba mashabiki na wapenzi na wadau wa soka wasubiri, kwa sababu ni nyakati za tetesi, inawezekana ikawa ni kweli au ikawa sivyo, na ila kwamba wategemee tu kwamba utambulisho, wakati wa utambulisho wataweza kuona nani ambaye yuko tayari chini ya wekundu wa Msimbazi, na kusema kwamba Simba haina shughuli ndogo.
Kila swala lao waga ni kubwa. Sasa hapa kuna mawili, huenda Metacha yuko ndani ya wekundu wa Msimbazi, au wewe unaonaje? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.